الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wale vijana hawataki kumswalia Mtume, wale ndio wanaambia watu kusoma sekula haram, wale ndio ambao wanakataza hivi, wale alafu wanalipwa na Marekani. Kipi wanatulipa? Kipi? Tungekuwa na boda boda hivi tunalipwa na Marekani sisi, baskeli hizi tungekuwa nazo, si mngeona kuna maendeleo? Halafu Marekani gani amlipe mu'min kuwafundisha watu tauhid, kuwafundisha watu sunna, kuelekeza katika dini iliyokuwa sawa, na akawaambia msiingie katika demokratia, msiingie katika mambo ya mipira ya upumbavu, wala msipoteze muda wenu. Nani katika hao mwenye uchungu wa ukafiri wake anaumwa na huu Uislamu? Nani awaambie watu hivi? Hizi ni fikra mbovu tu, fikra mbovu tu. Lakini wao wanapokea misaada na wanaipata na wanairamba na wanakula, wala haifikishi katika sehemu husika. Si nyama zinaletwa huko misikitini za huko tu wangombaniana na wanarogana, msikiti wa watu fulani wameroga watu fulani, au kafukuzwa kwenye kamati kwa sababu ya kuibiana nyama tu na pesa za Ijumaa kuchukuliana. Nini sasa? Sisi tunazungumza dini, uelekezwa watu katika dini. Kwa hiyo jibuni hoja za dini. Sallallahu alaihi wasallam hakusema watu, amesema duatun, walinganizi. Kisha mbele kuna sifa atazitaja. Kwa hiyo watakao simama hapa, usizani atasimama mtu jahil, mpumbavu, mjinga, atakwambia bwana, katika Uislamu hakuna tabu ya mziki, kupiga mziki inafaa. Atakuja mtu na elimu yake, atakuja mtu na maarifa yake, kasoma Azhar miaka 15, kasoma Sudani miaka 20, wengine wamesoma huko huko Makka na Madina, lakini hawajafahamu walichokiendea kule. Kwa hiyo watakuja watu nembo zao ni za dini, lugha zao kama Mtume atavyotaja katika hadithi. Anasema faqultu hal ba'da dhalika alkhairu min sharri? Na'am. Qala na'am, du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilayha qadhafuhu fiha. Faqultu ya rasul Allah sifhum lana. Qala qaumun min bani jildatina, watu ambao ni katika ngozi zetu, wayatakallamuna bialsinatina, na wanazungumza kwa ndimi zetu. Maana akisimama pale qala Allah qala ar-rasul. Na ndio maana katika jambo lenye kuwatofautisha as-salaf, salafiyun, ahli sunna al-jamaa, katika msingi wa tatu, kwa ufahamu wa nani? Wewe umetoa hadithi hii kama ni dalili kwa lile unalolifanya, umeitaja aya hii ya Qur'an kama ni hoja kwa kile unachokifanya, ufahamu ni wa nani? Sawa. Na hili jambo analikimbia. Ukiwakamata Hizbu Tahrir, ukiwamataja Ikhwan, wanakuambia la, masahaba ni rijal wa nahnu rijal. Wale ni watu na sisi ni watu. Muongo, wale ni wanaume na wewe si mwanamume mbele ya wale, kwa sababu umekosa sifa. Sasa mmoja anasimama anasema nyie mmezidi bwana, kwa hiyo mpaka kul huwallahu, kul huwallahu tumsubiri Ibn Abbas atafsirie. Hata bismillah, kul huwallahu pia mbali, bismillah pia msubiri yeye. Wao si ndio imeteremka kwa wao Qur'an, wakaishuhudia na wakaifanyia kazi na Allah akawapa tazkia. Wewe Qur'an imeteremshwa kwako, imeteremshwa Shinyanga Usukumani, imeteremshwa Qur'an huko, au hadithi imeteremshwa huko? Si wale ambao ndio walioshuhudia shahadu tanzil, kule kushuhudia wakafanyia kazi, wakaelekezwa kwamba hapa ndivyo, hapa sivyo. Zitateremka aya za funga, sahaba aenda kuchukua kamba anaziweka katika nini, mto wake, kisha aje kumalizia Mtume. Mtume anambia sivyo ilivyokusudiwa, anaelekezwa. Sasa wewe leo umechukua msahafu wako wa Saleh Al-Farsi, msahafu wa Sheikh Abdullah Al-Farsi, au yule Barwan, unachukua unatazama taaliki zile za chini za Kiswahili, halafu una form 6 yako unaunganisha na kimombo chako, unajua you know kitu gani? Si kizungu inasaidia nini? Kwani wazungu waliozaliwa hawajui kizungu? Yani watu wengine washamba tu, ushamba watu umeenea. Na hawa waliomaliza diploma wa baadhi yao wana harakati ndio wenye tabu na usumbufu kabisa. Nakwambia Hasan al-Banna bana alikuwa na diploma tu, kwa hiyo naye amejifanisha na Hasan, kumbe kafeli tu, alafu ajifanisha na Hasan al-Banna. Halafu alokuambia kwamba kusoma sekula kuna kupa mwangaza wa kuzungumza jambo la dini lolote ni nani? Ni nani? Tena hawa wana maneno machafu. Unajua Ulimwengu ulivyo hivi sasa haitakikani hawa mashehe hawa wa uganga uganga hawa. Takana mshehe ana macho mawili, anajua kimombo, anajua na mambo ya dini kidogo. Huko kwenye dini iwe kidogo tu, sio sana. Maana ukisoma sana huko unakuwa mwanga, unakuwa mganga kwa wao. Sasa zinajengezwa fikra hizi, watu wanaona wenye kusoma dini hawana mipango, hawana fikra ngumu za kukaa na kupanga mipango. Wale bwana wanatuharibia kweli wale vijana. Mambo ya enzi za punda wanatuletea sasa hivi. Che Allah bwana wewe. Kwani hii sala unaiswali si kwa zile enzi za punda hii na zile enzi za ngamia, au kuna kitu gani kilichobadilika? Dini inabakia kuwa vile vile. Katika masalihu almursal hakuna tabu. Wewe panda gari yako, panda kitu chako, lakini ukilitaka kulifanya jambo la kukurubisha kwa Allah, mrejee mtume. Huyu ndiyo mlango wa kukuelekeza kwa Allah. Kinyume chake milango yote imefungwa, hutoweza kupata rehma za Allah wala fadhila zake kama hukumfuata mtume huyu. Kwa hiyo watu wasighurike na hawa. Hawa ni watu wenye kuizuia dini. Muda mwingine unamweleza mtu jambo la dini, anakaa na kutazama, anakwambia ustazi, mimi sijakuelewa hii kauli yako haina logic. Logic gani? Logic gani unataka wewe? Na haya maneno ameyazungumza mtume, wewe hujasikia? Yani usemwa na mtume haifai mtu kukaa kuyapima pima, hali yakuwa ni maneno sahihi ya Allah, amemsimulia mtume wake kwa wahi. Hata anakuja anamwambia jambo la dini, dini unamueleza, anakwambia mimi sijaiona logic yake. Yani hapa hivi mashehe kakaeni mashehe mtizame tena ile jambo. Acha ujinga wewe bwana. Alafu maneno kufuru kabisa. Na hawa kilichowaharibu ni Kiingereza chao. Kwa sababu kishakaa anamsikiliza Zakir Naik. Zakir Naik anasema mimi najua mambo 1000 ambayo Allah hawezi kuyafanya. Mpuuzi yule. Sawa? Anaona kishajua kile kizungu na kishaweza kumsikiliza yale. Hawa wengine wote vikanzo vikanzo hawa. Hawa ndo watu wenye fikra zile za kipunda punda za zamani. Sababu yeye anavaa tai au anaukabia kidogo hivi. Sasa sijataka kukabia tu. Watu unatuonaje kwani wewe? Wewe unatuonaje kwani? Kwamba hamna kitu au vipi? So watu wameamua kukaa katika dini tu. Watu wameamua kushika dini. Sio kwamba watu hawajui unayafanya. Hawaelewi. Watu wamekaa katika dini kujua kwamba huu ndio utaratibu wa sawa aliotufundisha Allah, aliotufundisha Mtume, na hii ndio manhaj ya kurejesha watu katika utukufu, katika ulimwengu kupata izza. Sio kukaa ikawa mnawaramba nyayo makafiri. Kila anakuja na makafiri nyinyi mnalihami tu. Kwa nini? Kwa sababu mnataka nafasi zao. Salaf. Qala Allah, qala ar-rasul, sami'na wa ata'na. Qala as-sahaba, na ikawa ni ijma', sami'na wa ata'na. Qala ash-shaykh al-fulan, qala shaykh al-islam Ibn Taymiyyah, qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, qala fulan. Tunanyamaza, tuna ihtiram ya maulama. Ikiwa amekosea kama ni binadamu, wako wanavioni mfano wake wa ahlu sunna walioyazungumza masala haya kwa adab, kwa adab, sawa. Lakini si anasimama mtu anasema yule Albani kitu gani? Si mzungu kaja kutuharibia dini yetu. Wewe msukuma unakuja kutengeza. Wewe unakuja kutengeza. Yule Ibn Uthaymeen kafa, kushika bastola hawezi. Sasa maana yake nini? Mtu akifa kushika bastola hawezi. Yule Ibn Baz anasema hata rangi ya chungwa haijui. Kwa hiyo kama mtu hajala chungwa ingie peponi. Rangi ya chungwa haijui. Yani unahukumu watu kwa mambo ya shakhsia. Mmoja wallahi namkumbuka huyu jamaa. Kule nyumbani kule Zanzibar. Alisimama tuko dukani kabisa. Kipindi hicho jamaa wa Hizb Tahrir wanaingia. Anasema wallahi wa billahi wa tallah Bin Baz motoni. Anasema hivyo. Sasa Bin Baz. Hii wajuiza mtu ana jur'a. Ana jur'a ya namna gani? Yani ujasiri wa hali ya juu. Bin Baz hakai Ngorongoro hapa jamani. Wala sijui wapi hapa, sijui Shinyanga wapi sijui. Bin Baz mwanachuoni mkubwa, alim min ulama sunna, umma umemshuhudia. Halafu wewe katika itikadi yako kwa nini unamkatia kauli kwamba fulani mtu wa motoni? Kwa nini?
Unajua ghaib, unajua wallahi msiba. Lakini haya ni matunda ya baadhi ya watu. Kuna watu wameaminishwa kwamba hawa tuliokuwa nao humu mitaani ni ulamaul haidhi wan nifas. Wewe ukitaka kujifunza mambo ya hedhi na nifasi wafuate hawa. Lakini hawa masala ya jihadi na kompyuta hawa hawajui. Kama yule mmoja alikuwa anasema ilmu al-Imam Shafi'i baina sarawili imraa, elimu ya Imam Shafi'i ipo kwenye suruali ya mwanamke, manake anajua mambo ya hedhi na nifasi. Haya ni maneno machafu ya ulama, kama tunavyorejea katika masala sala, masala tahara, masala siyam, kadhalika masala ya jihad, kadhalika masala mengine, tunarudi kwa wao. Kuna baadhi ya watu katika mambo ya miamalati, masaili ya riba, wanarejea kwa wanaharakati. Hujui mtu anakuambia nimemsoma mwanachuoni fulani, nani katika wanachuoni? Si katika mambo ya aqida wanarudi kwa hawa. Huku kufarikisha ni mambo ya kikhawarij. Utakuta wako na Ibn Taymiyyah, utakuta Ibn Qayyim kwenye wanaoyataka. Wengine mpaka Sheikh Saleh Al-Fawzan utakuta anamtumia katika wanaoyataka. Lakini katika zile nusus au zile fatawa ambazo maulama wamezizungumza hawarejei kwa wao, wala hawazizungumzi. So utamkuta mtu anajihusisha mambo ya demokrasia, atachukua baadhi ya fatawa za maulama wa sunna ambazo zinamuunga mkono yeye. Huyu hapa Albani kajuzisha, huyu hapa nani kajuzisha. Haya maneno yao katika wakati gani na waliyazungumza wapi, na ujumla wa itikadi yao katika hili ikoje? Wazi jamani, kwa lazima tuijue manhaji yetu. Kuna watu ni wababaishaji, wanajitia katika dini, katika da'wa, wanajifanya wao wana tawilati nyingi sana. Yani wewe unasali sala nyumbani kwa hoja ya kwamba nchi hii ni ya kikafiri, husali msikitini kwa sababu jamaa ni batil. Mtume aliyesali miaka mitatu kabla kuja wapi? Madina, mji wa Maka wa kikafiri, sala yake ilikuwa vipi? Sala yake ilikuwa vipi? Wewe unajua zaidi kuliko yeye, au sala zake ni batil? Halafu mbona unasali huko ndani sasa? Mbona uko ndani unasali pia? Halafu mbona mmeng'ang'ana hapa? Mara utakuta Kambarage, mara utakuta si mtoke, miaka yote hamjapata pesa za kutoka hapa. Wewe unajiona mwanamme, unasema kwamba nchi ya kikafiri huwezi kukaa na watu wote ni makafiri. Tukikuuliza mpaka wewe, mpaka mimi ni kafiri, baba yangu pia ni kafiri, ila kwenye kuua huanzi yao, unaanza watu wengine. Maana anasema nchi yote makafiri sisi. Wewe je, mie kafiri? Sianza kujiua wewe. Unaanza wewe alafu unamwendea mwingine. Kwa nini hamhami mkatoka hapa mkenda huko? Kama mmekosa nauli njoni. Kila mkuta mtu yumo humu tu. Allah kanirejesha, kurejesha wapi? Kurejesha wapi?
هذه الحياة